Legal Talk Show kwa kuzindua pia kitabu kinaitwa Pathway to Success. Hongera sana. Hivi vitabu viko pia pale, kama mtu anahitaji nakala yako inapatikana pale kwa shilingi 10,000 tu, lakini kwa stationery kidogo inakuwa kwa bei tofauti kidogo.
Rafiki zangu, nimepewa fursa ya kuongea baada ya kuzindua kitabu hiki rasmi, na baadaye nimeambiwa nitapewa tena fursa nyingine ya kuzindua hii Mary Legal Talk Show. Kwanza napenda kumpongeza sana mwandishi Mary, ambaye Mary nimekuwa na advantage fulani ya kuwa naye kama mwanafunzi wangu katika ngazi mbili. Wakati akisoma degree ya kwanza nilimfundisha mimi ya sheria, baadaye akaenda tena kusoma MBA kupata postgraduate ya masters katika business administration. Nafikiri huko ndiko alipata ujuzi, kwa sababu aliyoandika haya ni matokeo ya kazi ya MBA. Baadaye tena nikapata nafasi nyingine ya kumfundisha akisoma degree ya pili ya sheria kuwa ambayo tunaita LLM, yani Masters in Law in International Law with International Relations. Kwa hiyo nimemfahamu kidogo kwa undani Mary kama mwanafunzi, na nimemfahamu Mary kama mtu ambaye ni mpiganaji, na wala sishangai nikiona kwamba ameweza kuwa na kitu hiki. Na uandishi sio jambo ambalo ni la kawaida. Sio kila mmoja anaweza akawa mwandishi. Ndugu zangu waandishi wa habari wanajua hilo. Unaweza ukawa na mawazo mazuri mengi, lakini kuyaorganize ukayaweka pamoja yakawa na yenyewe katika kumbukumbu ili watumie watu wengine, hicho na chenyewe ni kipaji. Na anayekataa basi achukue degree mojawapo, hasa masters. Tutakapokutana kuanzia kwenye kudevelop research proposal mpaka kuitoa dissertation, japokuwa ni academic, lakini ndio utaona kwamba uandishi sio kitu ambacho ni cha kawaida, kwamba yeyote anaweza.